Tuko na Lovince McKenzie kutoka nchini Kenya ambaye amekuja Tanzania kwa ajili ya media tour. Kufahamu mawili matatu kutoka kwake ni muhimu sana pia. Karibu sana Tanzania, my brother.
Asante kaka.
Uko poa?
Niko salama.
Okay. Ulisikia kwa mara ya kwanza kuhusiana na Dar es Salaam, ulikuwa unajionaje? Na karibu sana Tanzania.
Asante. Ano, nilifurahia sana nilifurahia kupata hiyo opportunity ya kuja Dar es Salaam. Yeah.
Sawa. Ndo mara ya kwanza kufika Dar es Salaam.
Mara ya kwanza kabisa. Yep.
Sawa. Kwa nini umechagua Dar kama moja kati ya sehemu ambazo utakuja kufanya media tour yako?
Actually ni mahali pa kwanza pia nimekuja. Hii ndio nimeanzia Dar toka Kenya. So nafaa kwenda Zimbabwe, South Africa, Dubai, Kenya nafaa kuzunguka kidogo, lakini nimeanzia Dar juu Dar nyinyi mandugu na dada zangu mko tu hapa kando yangu, so yeah, ili make more sense for me to start with Dar alafu ndo ni zidi kwenda.
Okay.
Yeah.
Kwa ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza kupitia media za Tanzania, ukijitambulisha, unafanya muziki wa namna gani? Uko kwa muda gani kwenye muziki? Kwa nini pia umeamua kuwa serious? Kwa sababu unaambiwa kuna kazi tayari ambazo zilikuwa zishatoka, lakini sasa hivi ndio uko serious kwenye muziki ukiwa na management pia.
Yeah. So awali nilikuwa nafanya muziki lakini nilikuwa naifanya kama hobby.
Sio kama biashara.
Yeah, sio kama ama tuseme sikuwa naelewa biashara sana. Yeah, the business side of things, which I think hiyo ni kitu wasanii wengi maybe bado pia inatetesha kidogo. So hata mi pia ilinitetesha tu hivyo. So saa hizi ndo nime rebrand na sasa nimerudi tena. So nimeanza fresh.
Okay.
I had to make sure sound imecome correct, alafu na visuals, so content nime make sure content iko salama na iko sawa sawa, alafu sasa ndo nimekuja kujaribu kuonyesha mandugu na dada zangu kitu tunafanya kule nje.
Okay, sawa. Kazi yetu mpya inafahamika vipi? Inapatikanaje?
Yeah, so kazi yangu mpya inaitwa Feel Your Vibe. Yeah, na ni part of an EP, a 6-track EP.
Okay.
So Feel Your Vibe ndo the very first single of that EP.
Okay.
Yeah, nimeifanyia yote Marekani from the audio, nimeshikana na producer wangu anaitwa Neptunes, big up. Yeah, kule Marekani, so mi naye tunafanya kazi pamoja. Alafu ikikuja kwa the video side of things, nimeshikana na mtu anaitwa Daniel Zolinge, big up as well. So yeye pia ni cinematographer ambaye anafanya Netflix kazi na watu kubwa kubwa hivi.
Wazo la kuanza na EP wakati unaanza kutoka lilikuwa ni la kwako au management? Na kwa nini pia mliamua kuanza na EP, labda sio labda album au single moja, alafu ukaendelea kukaa kutengeneza kazi zingine?
So nimeanza na EP, lakini hiyo EP tutakuwa tunaangusha singles every 4 weeks. Tunaangusha kila mwezi tunaangusha single mpya for the next 6 months. Alafu after that tutafanya saa album pia. Yeah.
Sawa. Kenya tumeona kuna mambo mengi sana yanaendelea. Ni kama Eric Omondi hivi anapigana sana kujaribu kuweka mambo yakae sawa kwenye sanaa. Watu ambao hujaishi sana Kenya, umekaa sana Marekani. Unaionaje hiyo pia kwa upande wako na ushauri wako ni upi kwenye hilo?
I mean, kwenye hilo Eric ako na point. I think vile anaitoa kule nje, ndo maybe kila mtu ako na njia ya kutoa message. So I think kitu anajaribu kutetea ni kucheza local content as much as wanacheza foreign content as well. Juu Kenya ni ile tume embrace other cultures so much, so unapata most of our content ni content toka kila mahali, so unaweza pata maybe asilimia maybe 70, sijui hizo numbers, don't quote me, si correct, but yeah, sijui, but kitu najua ni foreign content inacheza sana kushinda local content, so maybe kama wanaweza zifanye zikuwe 50-50 maybe, then maybe, yeah, so maybe kitu kama hiyo, yeah.
Sawa. Kwa hiyo wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wanamsupport Eric Omondi 100% kwa hiki anachokifanya, kwa sababu pia anaonekana anakuwa tofauti na wasanii wenzake pia mara kadhaa.
So I think it's not a bad idea. Hapana, hapana.